Endelea na
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Tunamshukuru Mungu. Asante Sister Anna kwa maombi. Mungu akubariki, aendelee kukutumia kwa maombi mazuri ambayo umeyaomba jioni ya leo, umetuongoza katika kuomba. Amen. Tunamshukuru Mungu tena. Mimi namshukuru Mungu, nimemwogopa Mungu katika maombi ya leo. Tutaenda kuona yale ambayo Mungu ameyaachilia kwetu na hata kwangu. Mengi tumeyaona, tumeomba leo, yaani nimeshangaa sana. Yeah, tunaendelea na chapter 9. Wale ambao bado hawajajua tumefika wapi, tunaomba uende katika channel yetu, YouTube channel yetu, tunatuma mafundisho yote. Kwa hiyo tunaendelea leo na chapter 9 ambapo tunaenda kuona kuongoka kwa Sauli. Kwa hiyo nimeigawa chapter katika sehemu tatu. Tutasoma Matendo 9:1 mpaka 9, alafu 10 mpaka 16, alafu 17 mpaka 22. Joy, ni kuombe usome 1 mpaka 9 please.
Okay, tasoma kama ilivyoandikwa. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi.
Amen. Basi wapendwa, narudisha kipindi kwa moderator.
Amen.
Moderator, endelea. Watu wamejifunza nini kutoka mstari wa tisa, I'm sorry, mstari wa kwanza mpaka wa 9? Karibuni sana.
Amen. Basi kama ilivyo kawaida yetu, ambaye ana neno la kuchangia, karibu, nyosha mkono tuendelee. Karibu Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi nimejifunza vitu vichache tu katika mstari wa kwanza na wa pili. Nitachangia kuhusu mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitachangia mstari wa tano na wa sita pia kwenye maswali.
Mm.
Katika mstari wa kwanza na wa pili naangalia, nasema ingawa Sauli aliazimisha kusimamisha kanisa au kufight kanisa, si ndio?
Mm.
Kufight kanisa, kufight mahubiri ya ufufuko wa Yesu, lakini Mungu alikuwa na mipango mingine tofauti na Sauli. Alafu naangalia katika maisha yetu, yani kwa hicho tu kifungu katika mstari wa kwanza na wa pili najilinganisha na sisi kama anavyosemaga mtumishi Jeni, katika maisha yetu sisi kuna mahali ambapo Mungu ametutoa na bado anaendelea kutushughulikia, si ndio? Katika maisha yetu tunajiangalia sisi, maisha tulioishi before au matendo tuliyotenda before au marafiki tuliokuwa nao before. Kuna before na after, si ndio? Katika maisha yetu pia tukijilinganisha na Sauli, si ndio?
Mm.
Nikimwangalia Sauli nalinganisha na mimi mahali ninapotokea vijijini kwetu huko, watu wa kwetu huwa ni watu wa vyeo au wa kuhesabiwa haki. If possible they can even call themselves power belong to them, umeelewa? Lakini nikiangalia hapa jinsi Mungu anavyotutaka, we don't boast in anything, we boast in him.
Mm.
Ukiangalia maisha yalivyo na maneno ya Mungu yanatuambia katika Corinthians kwamba what do we have that we do not receive. Lakini tukimwangalia Sauli kwa undani, alikuwa ni mtu wa namna gani? Au tukisema kwamba vitu alivyokuwa anafanya before na after, ukilinganisha maisha yake. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, kuna maneno aliyaongea hapa Sauli mwenyewe wakati amebadilika amekuwa poa, aliongea vitu vizuri katika Philippians 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Katika Wafilipi wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 8 anasema nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo pia, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, anajisema ye mwenyewe mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia, si ndio? Lakini mambo yote yale aliyaona kwamba hayana faida. Ukisoma mstari wa 7 anasema nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristu, maana zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote haya kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristu Yesu. Yaani kitu ninachotaka kusema hapa, kuna vitu vingine tunajihesabiaga haki au tunajiona sisi ndo sisi au, lakini tukija kumjua Mungu tutaongea. Mungu atusaidie tuongee kama, yani nasema Mungu atusaidie sana tuzidi kumtafuta yeye na tupate revelation ya kiukweli. Unajua tunavyoendelea kumtafuta tutamjua yeye, kujua kwamba there is nothing, unajua bila yeye we are nothing, si ndio? Alafu tukiangalia pia kuna maswali huwa ambayo tunajiuliza na contribute kuhusu mstari wa 5 na wa 6. Unajua kuna maswali mawili hapa Paul aliuliza, lakini nikiangalia kwenye Biblia ya Kiswahili kwenye swali la pili silioni, lakini mstari wa 5 anasema u nani wewe Bwana? Anasema kwa Kiingereza who are you O Lord, alivyokuwa anauliza hivyo. Na naamini sote tuna maswali kwa Mungu ambayo tungependa Mungu ajibu. Nakumbuka kipindi fulani wakati JR chat mnauliza kwamba tukienda mbinguni mtataka kumuona nani? Mtataka kuuliza maswali gani? Mtataka kuwaulizaje? Pia na ulimwengu wa sasa hivi bila hata kufika mbinguni, kuna watu ambao either unamjua Mungu au mjui Mungu, una maswali juu ya Mungu. Ndio hiyo siri niliyojua, si ndio? Wenye kumjua Mungu na wasiomjua wote tuna maswali. Unaona eh? Tukisoma katika tuliosoma kitabu cha Mathayo mstari wa chapter ya 19 tunamuona yule tajiri akiuliza, anamuuliza Mungu, what should I do to inherit the kingdom of God? Na watu wa sasa hivi wanauliza maswali, kila mtu anauliza maswali, watu wasiomjua wanauliza Mungu, kama Mungu yupo, why mateso? Haya mateso yataisha lini? Unaona, hata ambao tuko hapa tunamjua Mungu, mtu mwingine atakwambia kwamba what should I do to please you God? Like, na kuna mtumishi wa Mungu ambaye, sorry nachukua muda, kuna mtumishi wa Mungu ambaye huwa namuadmire, lakini kuna kipindi cha zamani wakati namwangalia alikuwaga ananishangazaga sana, anasema nimekuwa na maswali haya na haya, nimeenda barazani kwa Bwana, nimemuuliza Mungu amenijibu hivi, lakini baadaye nikaja kujua kwamba ni relationship ya watu waliokuwa nao na Mungu wao. Na hapa tunaona Sauli akijibiwa swali lake na Bwana, si ndio? Bwana akijiintroduce kwake, even though Sauli alikuwa amemjua Mungu, hata Mungu alivyojibu lile swali, even beyond, alikuja kumjua Mungu kupita hivyo, kupitiliza kwenye hilo swali, si ndio? Lakini tunaangalia pia aliendelea kumtafuta Mungu kwa sababu hiyo tunaiprove hiyo katika vitabu alivyoviandika Sauli katika New Testament ameandika almost vitabu 13, si ndio? Na jinsi relationship aliyokuwa nayo kwa Mungu wake, jinsi alivyokuwa anamjua Mungu. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nimalizie, pamoja na kwamba alikuwa amemjua Mungu kwa kiasi chake, tukisoma Wafilipi 3 mstari wa 10 aliongea kitu ambacho huwa nakiangalia, naangalia ukuu wa Mungu mpaka nasema huyu mtu alimjua Mungu kiasi hiki, lakini na baada akasema that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering. Imagine Mungu, Sauli amemjua, Paul amemjua Mungu, ameandika vitabu vyote hivi, lakini baada anaandika statement kama hii. Nasema Mungu atusaidie tuendelee kumtafuta usiku na mchana ili tujue ukuu wake, si ndio? Tuweze kuuliza swali la pili ambazo nilitaka kuongelea pia liko katika mstari wa 6 kwenye Biblia ya Kiingereza. Anasema what do you want me to do? Hapa anamuuliza Mungu, what do you want me to do? Si ndio? Ni swali ambalo nimeliona, kitu ambacho najifunza katika swali hili, alikuwa na moyo wa kusurrender kwa Bwana, maana kila alichoambiwa ndio hicho hicho alichofanya. Kwa hiyo naona huo moyo wa submission, determination na obedience. Lakini kwetu sisi, tukirudi kwetu sisi kama anavyoongeaga mtumishi, kwa sababu hiyo tunajitafakari sisi, tunakuwa na huu moyo tunavyomuuliza Mungu, tunaweza tukamuuliza Mungu, what should I do? Where should I go? Lakini ukiuliza kwa kumaanisha, if you are determined ukamuuliza Mungu, always Mungu anajibu. Na Mungu akikujibu, kitu cha kujiuliza, are you going to obey? Tukijiuliza hili swali sote tuseme, what do you want me to do Mungu? Nifanye nini?
Nifanye nini kuhusu huduma yangu? Nifanye nini kuhusu watoto wangu? Nifanye nini kuhusu ndoa yangu, kazi yangu? Mungu atusaidie sana. Ngoja niachie hapo na wengine wachangie.
Amen. Ubarikiwe Victoria. Karibu Dana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siko mbali sana na mchangiaji uliopita. Nimejifunza kama kitu cha kwanza, Mungu hana upendeleo. Unajua, in our human minds and wisdom, lazima ni rahisi sana kufikiria, na ndio maana alikuwa anakuwa judge, kwa sababu alikuwa anaonekana kwamba upande mwingine alikuwa anamuona muuaji, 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 upande mwingine alikuwa anamuona mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, lakini Mungu alimchagua. Ukienda kusoma baadaye kwenye Galatians, anasema Mungu anasema alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu kwa ajili ya hii kazi. Ni mtu ambaye alitengwa kwa ajili ya kazi, lakini aliingia kwenye dark. Aliingia kwenye dark. Kwa hiyo Mungu humchagua yoyote yule kwa ajili ya kufanya kazi yake regardless of your background. Tunaona mfano mzuri kwa Paulo. Kingine, wakati anasoma mwandishi aliyopita, Mungu alikuwa ananisemesha ndani yangu kwamba inawezekana ukawa ni mtumishi wa Mungu lakini still in the dark. Paulo was a servant of God. He knew the Torah like that kichwani mwake. Alikuwa anaijua, lakini he was still in the dark. He did not see the light. It took him kwamba kuingia katika giza ili aweze kuona ile nuru, na baada ya kuipata ile nuru, you saw what happened. Maisha yake yalibadilika kabisa na alipata revelation ya ajabu, na ndio maana alikuwa katika kila vitabu vyake akienda kwenye kanisa anaombea wafunuliwe macho ya rohoni, wafunuliwe macho ya rohoni ili wakapate kuijua ile nuru ambayo yeye aliipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo it does not matter what you know, kama hujaipata ile nuru ya Kristo, unaweza kukuta unawalisha watu matango pori. Kuna mtumishi wa Mungu anapenda sana kusema kwamba tuko katika siku za mwisho, kwa sababu anasema Mungu alisema kwamba kutakuwa na mafundisho mengi sana. Sasa hivi yako mengi sana, lakini utajuaje kama hili fundisho lina nuru kama ya Paulo au ni lile la Paulo, ni yule la Saul of Tarsus? Maana kuna la Sauli na kuna la Paulo. Kwa hiyo Mungu atupe hekima ya ku know the difference as well, kwa sababu hata wale mitume wengine unaona walistruggle baadaye mpaka walipokuja wakapewa ushahidi, Roho akawashuhudia, unaona kwamba walitulia, walikuwa bado wanaona vitu tofauti. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hiyo kuweza ku know the difference. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Kuna mwingine anayetaka kuchangia? Karibu Sister Belinda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen. Mchango wangu mimi uko kwenye mstari wa 5. Huwa huu mstari unanipa sort of faraja, sijui niseme. Maanake unasema akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Hapa hatumuoni Yesu in the scene, lakini tunamuona Paulo akiwa persecute, sijui niseme akiwa na plan still kuendelea kuwa persecute wanafunzi wa Yesu, na alikuwa bado akiendelea kutafuta vibali ili akafanye mengine zaidi na zaidi, akawafunge na possibly alikuwa anataka kwenda kuwaua, like the final thing alichokuwa anataka kufanya. Lakini Bwana Yesu alivyomtokea akamwambia, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. So inanikumbusha kwamba vita sio juu yetu. It doesn't matter uko kwenye wakati gani, kuna vita gani ambavyo yule mwovu amevidirect kuvileta kwako. Mwisho wa siku yeye Bwana ndio ambaye anapigana kwa ajili yetu, kwa sababu unaona Mungu mwenyewe ameingilia kati kwa ajili ya ishu ya wanafunzi wake wakati Paulo alipokuwa anawapangia mabaya. Kwa hiyo vita ni ya Bwana. Maana hapa mwenye anasema kabisa, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. We are not seeing Jesus hapa. Tunawaona wanafunzi wake na Paulo aliyekuwa anataka kuwa persecute, but we see Jesus anasema unaniudhi mimi. Kwa hiyo vita yetu iko kwa Mungu, watumishi wa Mungu tuendelee kumtumikia. He is on our case. Amen.
Amen.
Amen. Basi karibu Rebecca uendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa michango yenu mizuri. Yaani naendelea kumwogopa Mungu kwa sababu kuna pointi ambazo wamesema wachangiaji ambazo na mimi nilikuwa nimezitayarisha. Kwanza kabisa tunaona tunakuwa introduced huyu Sauli. Ni muhimu sana mstari ambao ameusoma Victoria ni mstari ambao na mimi nilikuwa nimeutayarisha, kwa hiyo sitausoma tena hiyo wa Filipi 3. Lakini tunajua kwamba Sauli alikuwa ni Farisayo, na unajua Mafarisayo zamani walikuwa unakaa chini ya mtu, yani unakuwa ana mtoto anayetaka kuwa Farisayo, wazazi ndio ambao wanajua mtoto, na tunataka mtoto awe Farisayo. Kwa yule mtoto toka age ya miaka 5 Anawekwa under somebody, yule mtu anakuwa mentor wake. Kwa hiyo huyu Sauli toka akiwa na miaka 5 alifundishwa Torati, na yeye kwa sababu wazazi wake walikuwa na uwezo, aliwekwa chini ya Gamalieli ambaye yule tulimuona katika Matendo 5 ndo alikuwa Farisayo, kwa sababu kila Farisayo alikuwa kuna vitu anaviamini, yani tu nisemeje, ile Torah jinsi anavyotafsiri sheria. Kwa hiyo you need to be under somebody, na Gamalieli alikuwa ni mtu wa reputation. Kwa hiyo Sauli alikuwa chini ya nani toka akiwa mdogo na miaka 5. Sauli alikuwa na uraia mbili, yani alikuwa ni privileged kwa sababu wazazi wake, kama nilivyosema, wazazi wake walikuwa na uwezo. Kwa hiyo yeye alikuwa na uraia wa Kirumi na uraia wa Israeli. Lakini katika yote ambayo tutaenda kuangalia ni kwamba pamoja na kuwa Paulo alikuwa anaijua Torati, lakini alikuwa kipofu wa kiroho. Na maana namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya leo, kwa sababu tumeombea hili swala kwamba unaweza ukaonekana hivi na vile, lakini kumbe kiroho wewe ni kipofu kabisa. Kwa hiyo yale aliyokuwa anayafanya kwa kanisa hakuwa anafanya kwa sababu analichukia kanisa kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu yeye anaamini anachokifanya ni right, kwa sababu he was using his brain na mwili wake kufanya maamuzi. Sauli, jina hilo nimeshangaa sana. Maana ya jina la Sauli ni maana yake prayed for. Na hii point tutakuja kuigusa baadaye, kwa nini imenishangaza hili jina kwamba aliombewa. Maana ya jina Sauli ni jina la Kiyahudi. Wafilipi 3 amesoma Sister Victoria, sitaisoma na ni mistari hiyo hiyo ambayo nimeisoma. Lakini kitu ambacho nimekiona katika mstari wa kwanza, neno la Mungu linatuambia, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Hapo kwanza tunaona kwamba yeye mawazo yake yote yalikuwa katika kuua, yani ndio ilikuwa solution yake. Na tunajua jamani, neno la Mungu linatuambia ni kwamba hii roho ya kuua sio ya mwanadamu. Yani mwanadamu kama tulivyozaliwa hivi na Mungu, hatutaki, yani hatuna sababu ya kumuua mwingine unless kuna nini. Yohana 8 inatuambia mstari wa 4, ninyi ni wa baba zenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji toka mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Umeona? Kwa hiyo Paulo hakuwa na ile kweli ndani yake, na kwa sababu hiyo amepata mawazo yake yamekuwa inspired na shetani, kwa sababu kwa wakati huo ingawaje yeye alikuwa anafikiri kwamba anamtumikia Mungu, lakini to be honest alikuwa anatumikia shetani, kama alivyosema dada Anna kwamba alikuwa in the dark, na kuna sehemu mbili tu ya mwanadamu, ya either in the dark or in the light, na uwezi ukawa in the middle, you cannot be in gray. Kwa hiyo tunapomwona mtu anafanya haya mambo ya aina yoyote ambayo ni kinyume na kusudi la Mungu, jukumu letu linakuwa ni nini? Ni kumjaji yule mtu au kumwombea, kwa sababu he doesn't know any better huyo mtu. Lakini kingine katika mstari wa pili anasema kwamba alipoenda kwa kuhani mkuu, unajua ndio maana nimesema kwa nini niitoe historia ya Sauli, kwa sababu yeye alikuwa privileged. Kwa hiyo akienda ana access na kuhani mkuu. Not everyone has access to kuhani mkuu. Kwa hiyo akaenda akaomba apewe barua, lakini neno la Mungu linasema kwamba ili akiona watu wa njia hii. Umeona hilo neno njia, mmeliona liko katika capital letter. Hata ukienda kusoma kwa Kiingereza inasema the way, inaongeza W, kwa sababu katika wakati huo Wakristo walikuwa wanaitwa njia, watu wa njia hii, njia ya Yesu. Amen. Na mi nadhani that would have been even better, that name, I don't know, kwa sababu tunajua ya kwamba Yesu ndio njia na kweli na uzima. Kwa hiyo njia ziko mbili wapendwa, njia hii nyembamba au njia hii pana. Wenzetu walikuwa wanafuata njia hii mpaka wale waliweza kuwatambua kwamba ni watu wa njia hii, yani there is no in the middle, ni watu wa njia ya Yesu. Kwa hiyo wapendwa, tujifunze kwamba njia ya Yesu ni nyembamba kiasi ya kwamba kweli ukiifuata watu watajua kwamba unamfuata Yesu. Kingine ambacho nimeona katika hiyo kwamba njia za mtu huwa zinaonekana njema, kama Methali 16 inavyotuambia, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Kwa hiyo yeye mwenyewe Sauli alikuwa anajua anafanya jambo jema kabisa, angeamshwa, angekurupushwa hata usiku, anajua anafanya kazi ya Mungu kwa sababu anaamini zile njia, lakini kumbe ni njia sizo njema.
Na sisi tumwombe Mungu katika yote tunayoyafanya, katika njia tunazoziendea. Na namshukuru Mungu kwa sababu katika Zaburi ya 32 mstari wa 8 amesema nitakufundisha njia utakayoiendea. Na kuna mahali pengine Mungu anatuambia kwamba atatufundisha tupate faida. Lakini tusipokubali kufundishwa tukafuata njia zetu, njia zetu haziko sawa. Umeona? Na ndio maana hili neno linavyotufundisha. Kingine ambacho nimekiona ambacho namshukuru Mungu kwa sababu hata leo nilipoamka, nilishare na Joyce asubuhi nilipoamka, the first thing when I woke up nilichokisikia naambiwa let there be light. Kwa hiyo nadhani leo Mungu anataka tuelewe nuru. Na mimi nilikuwa nimeshaitayarisha nuru, lakini nadhani leo kama kuna kitu tutaweza kuondoka nacho leo ni kuhusu nuru. Mstari wa 3 unatuambia hata alipokuwa akisafiri ikiwa anakaribia Damaski, ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni. Ukienda katika Matendo 22 mstari wa 6 inatuambia ikawa nilipokuwa nikisafiri. Hapa ni Paulo anajaribu kuelezea zaidi. Yani ku explain. Unajua saa nyingine unaweza uka explain alafu ukaacha certain details. Sasa hivi ameona kwamba kwenye chapter hii ya 9 hakuwa very specific kitu gani alikiona. Kwa hiyo kwenye Matendo 22 anaelezea exactly what happened. Anasema ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski wakati wa adhuhuri. Umeona ameweka sasa wakati wa adhuhuri, wakati kwenye chapter 9 hatukujua ni adhuhuri. Ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Wote tunajua ni tumetoka Tanzania, tunajua adhuhuri jinsi jua linavyokuwa kali. Lakini fikiria hii nuru ilikuwa kubwa kuliko nuru ya adhuhuri. That's what I want to check, wote tuelewe. Nuru hii ni tofauti, sio nuru ya jua. Ukienda kusoma kitabu cha Isaya 60 mistari ya mwisho mwisho pale, neno la Mungu linatuambia kwamba na Mungu atakuwa nuru yako na mwezi, wala hutahitaji nuru. Ndio hii nuru tunaizungumzia kwamba ni supernatural nuru ambayo mtu yoyote akiweza kuiona hii nuru, maisha yake yanabadilika. Ndio kwenye Isaya anavyozungumzia kwamba Mungu atakuwa nuru yako. Mungu akishakuwa nuru yako, kama alivyokuwa nuru kwa huyu alivyoiona hii nuru, maisha yake hayawezi kuwa the same. Na ndio maana wengi, mimi binafsi, katika watu ambao katika Biblia ambao huwa wana, niseme niko fascinated au niko namuadmire, najua namuadmire Kristo, lakini mtu ambaye kwa sababu tunajua Kristo alikuwa ni Mungu, mtu mwanadamu, huwa anasema Paul yani hiki, lakini ukija ukiangalia kwenye hii kitabu nimeona Mungu amenifunulia hapa kwamba ni kwa sababu aliiona nuru, na namshukuru Mungu kwa kutumia sana dada Ana kuomba kuhusu nuru, kwa sababu nuru ni muhimu. Nuru ndio inayombadilisha mtu. Tukumbuke uumbaji, kitu cha kwanza kilikuwa ni nini? Ni nuru. Let there be light. Let there be light. If there is no light, hata ule uumbaji wa Mungu, Mungu asingekuja kuishia kusema naona hiki chema, nimeona chema, kwa sababu baada ya nuru kila alichokuwa na kiumba, hata alivyoumba nuru akasema nimeona nuru ikawa njema. Baadaye akaumba majani, nimeona majani yamekuwa, nimeona bahari imekuwa njema. Kwa nini? Kwa sababu nuru ipo. Na sisi vile vile patakapokuwa na nuru watu wataona vyema, na ndio maana tunatakiwa tuwe nuru. Na nuru sasa katika Yohana 1 inatuambia ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Kwenye nuru ndipo ulipo uzima wa mtu yoyote. Pasipokuwa na nuru kuna mauti, na nuru yoyote inang'aa gizani na giza halitaiweza. Na ndio maisha ya huyu mwenzetu kwamba aliishi maisha ambayo ya nuruni, kwa sababu nuru ilishaangaza kwenye maisha yake. Na ndio maana kwenye Isaya 60 katika Biblia yote, sura ninayoipenda kuirudia mara kwa mara ni Isaya 60, kwa sababu inanifundisha mambo mengi. Mstari wa kwanza, nitasoma mstari wa kwanza na wa 19. Inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Unless each and every one of us, nuru ya Bwana inaangaza katika maisha yetu, hatutaweza kuondoka na kuangaza. Na hii naomba iwe prayer yetu, kumwomba Mungu kwamba nuru iingie kwetu. Let there be light in our lives, na tutaenda tutaangaza. Na mstari wa 19 ndio nilikuwa nauzungumzia, anasema jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Unajua ina maana gani hii? Ina maana kwamba nuru ya Mungu itakapoingia kwangu, sitajali inapita katika situation gani. Kwa source yangu mimi ya nuru ni Mungu, sio vitu ninavyoviona. Kama ni mahitaji, source yangu ni Mungu. Kama ni uponyaji, source yangu ni Mungu.
Kwa hiyo mimi hiyo nuru inapoangaza ndio kitu ambacho naomba twende tukakiombe. Nuru inawakilisha vitu vingi sana katika maisha yetu na vyote vizuri. Nuru inapoingia mtu, ina maana unapata ufahamu, unakuwa na uelewa, kama Paulo aliposoma Sister Victoria kusema kwamba niwe na tamani yangu ni kumwelewa huyu Mungu. Mpaka nuru uwe nayo ndio unapokuwa na ufahamu. Nuru inaleta uzima, inakubadilisha wewe. Nuru ni kinyume cha hofu, unakuwa una hofu. Tutaenda kumwangalia Paul katika kitabu hiki chote cha Matendo, jinsi ambavyo alikuwa na boldness ya kufanya vitu ambavyo wengi wetu mambo yaliyomkuta Paul yangetukuta tusingeweza, tungesema hapana, labda niliona vibaya siku ile. Nuru inabadilisha maisha ya mtu. Kingine nilichokiona katika huu mstari wa tatu ni ghafla. Neno la Mungu linasema ghafla nuru ikamwangazia. Jamani, Mungu wetu hahitaji time. Mara nyingi hata mimi wakati najifunza hili somo, Mungu akanifanya nisubiri hapa penye ghafla, kwamba mara nyingi tunahitaji kuona dalili fulani kwamba kweli Mungu anafanya. We don't need. Tukiangalia from Genesis to Revelation, Mungu anafanya vitu kwa ghafla. Ukimwangalia mtu kama Yusufu, aliamka asubuhi akijua ni mfungwa, lakini siku hiyo hiyo akafanyika kuwa waziri mkuu katika nchi ambayo yeye alikuwa mtumwa. Alikuwa na dalili gani? Hakupeleka application, hakufanya chochote. Kwa hiyo na sisi tuweze kuamini kwamba tuwe na hiyo imani kwamba God can turn around everything around us. He doesn't need time. Amen. Kingine ambacho nimekiona ambacho ni muhimu sana, ili mimi na wewe tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu hapa duniani na kufanya yale Mungu kama Sister Victoria alivyozungumza. Paulo aliuliza kwamba nifanye nini? Tunaweza tukauliza, lakini kama hatuna personal encounter ni bure, swali lako litakuwa bure. Utajibiwa swali, lakini kwa sababu hauna personal encounter, hujakutana na Mungu katika level ya personal, you will not change. Neno la Mungu linatuambia, na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakaisikia sauti wasione mtu. Kwa nini nasema ni personal? Kwa sababu alikuwa na watu, lakini wale watu walikuwa limited on what they saw. Walisikia lakini hawakuona. Ndio maana macho ya mioyo yetu kama alivyoomba Sister Anna yafunguliwe tupate kuona na kujua utajiri uliomo katika Kristo. Mpaka hapo usipoona kwa macho ya roho ukaona kwa macho ya mwili, jamani, we will struggle to please God. Neno la Mungu linatuambia kwenye ile Matendo 22 anaelezea kwamba lakini wale watu hawakuisikia sauti ya yule aliyesema naye. Hapa alikuwa anaendelea ku correct mambo yaliyoandikwa katika Matendo 9. Kumbe wale watu tu walisikia sauti ikiongea. Ni kama mimi ninavyoongea hivi, ningekuwa naongea Kichina, unaweza ukanisikia naongea, lakini hujasikia what am I talking about? This is what happened. Wale watu waliokuwa na Paulo walisikia sauti, lakini hawakusikia ile sauti ilikuwa inamwambia nini Paulo, kwa sababu ile it was a personal encounter between Paul and Christ. Na ndio sisi na sisi vile vile hata leo tulipokuja hapa, kuna watu watachukua kitu tofauti kwa sababu personal encounter yao na Kristo. Umeona? Tunapoenda makanisani, tunapolisikiliza neno la Mungu, kila mtu kutokana na relationship yako na Mungu unapokea kitu chako peke yako, ambao pamoja na kuwa tuko na wewe tutatofautiana. Na this is how God works with us. Amen. Kingine ambacho nimekiona ambacho Sister Belinda amekizungumzia ni kuhusu Bwana Yesu alivyosema kwamba Sauli, mbona unaniudhi? Sauli akauliza, nani wewe Bwana? Bwana akasema, mimi ndiye Yesu uliyeniudhi. This verse really blessed me kwa sababu imenionyesha kwamba mimi na wewe ni mwili wa Kristo. Wakati tunaanza maombi, unajua mara nyingi Jumamosi wakati tuko kwenye ili somo, mimi wanakuwa dialysis. Nilikuwa na maumivu kwenye huu mkono naufanyia dialysis mpaka nimekunywa paracetamol. Kwa sababu sio tu na huku namuomba Mungu. Nashukuru Sister Kanana aliomba tuombe wagonjwa, nikajiweka na mimi hapo hapo kwenye hiyo prayer. Nikasema Mungu naomba uniponye, unipe nguvu. Kwa sababu ni mkono unauma, lakini nasikia kama kuchanganyikiwa. Kwa sababu ni mwili mmoja unashirikiana. Kwa hiyo mkono, Bwana Yesu anasema yeye ni kichwa na sisi ni mwili. Inakuwaje kidole cha mkono kinauma, Mwingine kitu kingine akisikia, haiwezekani. Kwa hiyo tuwe assured kama alivyosema Sister Belinda kwamba sisi tunapoumia, Bwana Yesu anaumia, lakini mara nyingi shetani huwa anatakaga kutukona kwamba anakutudanganya, kutuambia no, God doesn't care. That's a lie from the pit of hell. That's a lie. Whatever you are going through, you are going through with Christ. Kwa sababu alisema utakapopita katika maji nitakuwa na wewe, utakapopita katika bonde. Lakini shetani anakudanganya kiasi ya kwamba you feel like you are alone. Na yeye hasikii, anasikia sana. Neno la Mungu vile vile linatuambia katika Mathayo 25, na mfalme atajibu akiwaambia, mimi ninawaambieni, kadiri mlivyomtendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea na mimi. Kwa mtu yoyote anakokutendea chochote, na sisi vile vile tujifunze, tunapowatendea wengine kizuri, Bwana anasikia vile vile. Furaha anayoisikia yule ndugu unayemtendea mema, Bwana anaisikia furaha ile ile. Ninapomtendea mabaya mjoli wake Mungu, na Mungu anasikia pain. Kwa hiyo this is not only positive, negative, it's also positive. Tusichukulie tu tunapopita kwenye persecution kwamba Mungu anasikia. No, hata tunapopita kwenye furaha au ninapomfanya mtu mwingine afurahi, Mungu anapata furaha na yeye. Kwa hiyo kama huu mstari unavyosema kwamba chochote tunavyowatendea wengine, Bwana anasikia vile vile, kwa sababu ule ni mwili. Ni sawasawa na wewe ukipata kitu ambacho kimekufurahisha, umeona, ni mwili wote unafurahi, hamna unasema kwamba kidole akifurahi kinafurahi. Lakini huo mstari tena, huo mstari Bwana Yesu akamwambia, nitakuonyesha mambo utakayotakiwa kuyatenda. Wapendwa, mpaka tunatakiwa tufike mahali ambapo sisi binafsi tunakubali kufundishwa na kuonyeshwa njia inayopaswa kwenda, na inawezekana hiyo njia sio rahisi. Unafikiri njia ya Paulo ilikuwa rahisi? Tutakuja kuangalia mbele njia ambayo Paulo aliambiwa atapitia, lakini sisi tunachotakiwa ni utii kama waliosema ambavyo wamenani. Kingine ambacho nimekiona hapa ni macho ya kiroho. Unajua macho ya kiroho huwa yanafanya kazi sana, lakini shida ya macho ya kiroho au raha ya macho ya kiroho hayatakiwi kushirikiana na macho ya kimwili. They are independent. Ninakumbuka tulipokuwa tunasoma hesabu zamani, kulikuwa na hesabu inasema exclusive and inclusive, enzi hizo hata Kiingereza hujui, una claim you don't understand, but macho yako ya kiroho yakifanya kazi ya mwili yanatakiwa yatulie. Ya mwili yakifanya kazi ya kiroho yanatulia, hayafanyangi kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunamuona huyu Paulo alikuwa anatumia macho ya kimwili, kwa hiyo macho yake ya kiroho pamoja na kuwa alikuwa anaona, na ndio maana Mungu ikabidi ampige upofu. Kwa sababu gani? Alitaka aone kwa kutumia macho yake ya kimwili, ya kiroho, sorry. Kingine ambacho nimekiona, Mungu anaingilia kati kwa wakati mwafaka. Mi na wewe naweza, hata mimi najua mimi napita katika sehemu ambayo sio rahisi, na mara nyingi huwa natamani Mungu, kwa nini uniponyi? Kwa nini? Saa nyingine nalia, saa nyingine nagalagala, saa nyingine nafanya Mungu, lakini ni huwa Mungu ananikumbusha mara nyingi kwamba wakati wake ni sahihi. Na huyu Paulo naona kwamba kwenda kwake huko Dameski alipokuwa anaenda, kwa sababu ukumbuke kwa wakati huu kwa ajili ya alivyokufa Stefano, watu wakajua kawe tunakufa sasa. Kwa hiyo wakakimbia, wengine wakakimbilia Dameski. Yeye anawafuata wale waliokimbia wale, umeona. Kwa hiyo naamini kwa wale watumishi tujiweke katika nafasi ya wale waliookoka sasa, ambao imebidi wakimbie Yerusalemu. Wamekimbia Yerusalemu, alafu walipata habari kwamba Paulo yule aliyemuua Stefano Yerusalemu anakuja Dameski. Hebu fikiria jinsi ambavyo mioyo yao iliyeyuka na kuona sasa huu wokovu na sisi tunakufa kama Sauli, lakini ashukuriwe Mungu ambaye on time akaenda kuingilia kati, akamstopisha Paulo kufanya uovu wake ambao umenani alikuwa ameukusudia. Kwa hata sisi tujipe moyo katika maisha yetu. Yawezekana tumefika mahali tumechoka, tunaona Mungu mbona hafanyi, tunaangalia kushoto na kulia, lakini tukumbuke on his time, God has his own time ambayo is not my time. God will come through. He has never failed before. He will never fail. He didn't fail these people ambao walikuwa wanalia. Fikiria hawa wenzetu walikuwa katika hatihati ya kufa. Sio mateso madogo ya kusema kwamba oh, sijui unafanywa nini. Ameshapata barua ya kwenda kuwaua. Sisi tunalia na vitu vidogodogo, sijui sina kazi, sijui sina hichi, sijui sina nini, sijui sina nini, sijui mtoto ananisumbua, vinatufanya tushindwe kabisa kuamini kwamba God can do.
Hawa maisha yao yalikuwa hatarini kabisa. Na hiki ni kingine ambacho mimi nawaombeni sana katika maombi yetu. Let's not be very selfish kila siku kujiombea sisi. Tukumbuke wapo Wakristo wenzetu wako kama katika situation ya hawa hapa, wako katika nchi mbalimbali ambao wao kwao kulitaja tu jina la Yesu ni mauti, hata kukutana hawaendi. We are all privileged, we are all honored. Tunakutana hata katika platform hii, hatuna hata wasiwasi. Kuna watu hawawezi wakakutana kama tunavyokutana sisi, mitandao imefungwa, lakini they find a way kukutana, na hata wakikutana wana wasiwasi kwamba tutaonekana, tutajulikana. Mungu atusaidie tuone kwamba we are really privileged. Na Sauli kwa nini alifungwa macho? Neno la Mungu linatuambia alikuwa hali wala kunywa wala haoni. Mungu alimpa muda wa kutafakari, alimfunga macho aweze kutafakari, kwa sababu angeachiwa macho yake, mimi ninavyoamini sasa hivi kwamba angeacha macho aone, angeweza kusema labda nilichoona nilikuwa na hallucinate. Unajua mwanadamu mara nyingine huwa tunapendaga kujinani, tukaona labda nilikuwa na hallucinate, lakini God gave him time aendelee, wakati macho yamefumba, aendelee kuiona ile picha ya Christ, aendelee kuisikia ile sauti ya Kristo akiongea naye. Basi hayo ndio mambo ambayo Mungu amenifunulia. Kwa hiyo tutaenda sehemu ya pili ambayo ni Matendo 9 mstari wa 10 mpaka 16. Moderator, naomba utusomee. Mungu akubariki sana.
Amen. Basi palikuwako Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Amen. Basi karibuni tuweze kujadili tena hii mistari. Karibuni sana. Mwenye point.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani wifi, sijanyosha mkono.
Amina, endelea.
Amen, amen. Na nimejifunza kuhusu kutii sauti ya Bwana without reservation, kwa sababu kuna saa unaweza ukasikia kama mtaani kuna muuaji au kuna kibaka, alafu Mungu anasema nenda kwa yule kibaka ukamsaidie, nenda kwa yule muuaji. Kwa hiyo mara nyingi yani uhitaji yani kuuliza maswali Mungu anapokutuma, inahitajika utii, na ukitii inahesabika haki kwako kama ilivyokuwa kwa Ibrahim. Kingine ambacho nimejifunza, kuna mstari huu wa 16 ambao Mungu alinipa, kuna kipindi nilikuwa namuuliza sana, ambao unasema maana nitamuonesha yaliyo mengi atakayopaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Nilikuwa namuuliza Mungu sana kuhusu mapito ambayo nimepita, yani kwa nini nikapewa huu mstari. Kuna saa huyu mtu unaambiwa kabisa kwamba nenda ukaongoze akapokee sala ya toba whatever, akaokoke, lakini Mungu anasema nimemchagua kama chombo changu ambacho inabidi ateswe kwa ajili ya jina lake. Kwa kuna saa mtu unaweza kujikuta unapita katika mateso kama Paulo, na Mungu atupe neema ya kujua kama Paulo ambaye alijua kwamba na alikuwa tayari kuendure mateso mpaka akasema hakuna kitakachoweza kunitenga, mpaka akasema mauti pia haiwezi kunitenga na upendo wa Mungu. Kuna watu ambao Mungu, na I believe, na naongea kwa akili zangu, I believe kwamba ni Christians, the minute ukiamua kumpokea Kristo, kuna saa Mungu anakupitisha, na kuna wengine ambao Mungu amewaweka wapite kwenye mateso kwa ajili tu ya jina la Bwana litukuzwe mpaka utimilifu. Na unaona mpaka mwisho wa Paulo ulikuwa ni hivyo hivyo. Ni kitu ambacho Mungu alinifundisha sana, na nimekuwa na tafakari na kujidadavua kila siku kwamba Mungu azidi kunifundisha kwamba kuna saa Mungu anakuweka upitie tu ili yeye jina lake litukuzwe. Au yeye anasema ukitulia anakupa amani, lakini you must pita na ufaulu ule mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Basi karibu Victoria, then Ayua, then Ima. Karibuni.
Asante moderator, naona pointi yangu imeongelewa. Asante.
Amen. Karibu dada Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunaona Paulo hata katika hali ngumu aliyokuwa anapitia, kwanza haoni tena, na pia akaamua katika kule kutokuona, katika kipindi kigumu ambacho anapitia, hapo ni ishara kwanza kwamba Bwana ameshamhukumu kwa yale ambayo anaendelea kuyatenda, kwa sababu kama angeendelea kuwa na kuona, ina maana angeendelea kutimiza yale alikuwa ameyapanga kuyatimiza. Kwa Bwana akampiga upofu, akamwambia kwamba wewe, hiyo elimu ulionayo ulioipata ndio inakufanya uwe kipofu. Kwa ndio maana unakuta unafanya mambo ambayo yako kinyume kwa sababu ya upofu ulionao. Kwa katika upofu uliokuwa nao, lakini aliendelea kuomba. Na katika kuendelea kuomba akaona maono kwamba Anania anakuja. Wakati mwingine tuweza kuwa na maono, tuweza labda Mungu ametupa maono, ametuonesha maono. Kwa hapo katika kuona maono, Mungu akaenda kuongea sasa na yule ambaye Paulo alimuona kwenye maono ambao ni Anania. Kwa maana Anania alivyoona kwenye maono, Yesu ilibidi aongee naye. Kwa Yesu alivyoongea naye ndo Anania akaamua kutii. Je, ni mara ngapi labda Mungu anatupa maono? Labda mtu fulani atakuja kukusaidia au utakuwa mtu fulani. Katika kupata yale maono, Mungu atupe neema pia kuwaombea wale ambao tumeona kwenye maono au kukiombea kile kitu ambacho tumekiona kwenye maono ili kiweze kutimia. Kwa sababu gani? Hapo Paulo alikuwa ashamuona Anania kwenye maono, lakini je, kama Anania angeshindwa kumtii Yesu Kristo, ina maana hata yale maono yake ingekuwa ni uongo. Wakati mwingine kuna watu unawasikia, Bwana alionionyesha maono, lakini hayo maono hayajatimia. Bwana alinionyesha maono katika mwaka huu labda nitakuwa hivi. Bwana alinionyesha hivi, Bwana alionyesha hivi, lakini mbona haijatimia? Tuna wakati mwingine unaweza wakazani kwamba labda Mungu ni muongo, labda yale maono aliyowaona ni ya uongo. Ni kwa sababu labda hawakumwombea yule mtu ambaye labda ni destiny helper, labda hakumwombea yule mtu ambaye anatakiwa atimize yale maono ambayo Mungu ameweza kumpatia. Kwa Mungu atusaidie sana hata katika magumu tuendelee kuomba, maana katika kuomba Bwana atasimama na atatuma mtu wa kuweza kutusaidia, na katika kuendelea kuomba yale magumu yataondoka pia. Bwana aendelee kutusaidia.
Amen. Ima, pointi yako imeongelewa, naona umeshusha mkono.
Ndiyo, imeongelewa, lakini na labda tu kuongezea hapo ni kwamba tunapokuwa tunaomba tuwe sensitive kwamba saa nyingine Mungu anatujibu katika njia mbalimbali kama maono au kitu chochote. Kwa kama hivyo mwanzo kwamba wakati anaomba akawa amepata maono ya majibu yake, lakini na sisi je, most of the time tunaomba tu tunaomba tu, lakini hatuna muda ule wa kuwa sensitive au kusikiliza Mungu anapojibu maombi yetu. Kwa hiyo tunaomba tu na kuondoka, kuomba tu naondoka. Kwa hiyo ndio kitu nimejifunza kwamba unapokuwa unaomba Mungu anakuwa anakupa different ni majibu katika aina tofauti tofauti, kwa hiyo inabidi tuwe sensitive. Other than that, niyo ya maono sasa leo ameshaongelea vizuri, asante.
Amen. Amen. Mimi nimependa huu mstari wa 14 unaposema hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Hapa imenionyesha mimi kwamba hata sisi kuna kipindi ambacho tunakuwa tunamwomba Mungu afu tunakuwa tuna guess kwamba oh, labda yule ndio adui yangu, tunaona kitu kibaya kimetokea, alafu mara nyingine kama wanadamu tunatendi kufikiria Mungu ameshampiga, kwa hiyo that's what I wanted. Lakini kwa huyu amenifundisha kitu kwamba alienda kujadili na Mungu kama ambavyo wengine wameshatangulia kusema, na Mungu akamwambia no, wewe nenda. Na hapo ukiangalia anaonekana mstari wa 14 kama alikuwa na hofu kidogo kwamba hata sasa hivi ana hiyo amri ya kuja kuua kama alivyokuwa ameongea Rebeka. Kwa hiyo tujifunze kwenye hapa kwamba kila ambacho kinatokea kweli kitu kikubwa kama alivyoongea Ima, tuwe very sensitive, kwa sababu vitu vingine tunaweza tukaviona tukafikiria ni Mungu, kumbe ikawa sio Mungu. Lakini tuwe na ile good relationship ya kujua kwamba kila kitu kinapokuja tuna uhakika ni Mungu. Huyu Anania alipata uhakika na that's why alikwenda. Mungu awabariki. Kwa hiyo karibu Rebeka, uendelee. Naona sio ni mkono mwingine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa nani yenu, michango yenu mizuri sana sana sana.
Amen.
Kwa hiyo mmezungumzia maono. Maono ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kutuzungumzisha, yani kutusemesha. Zipo njia nyingi na Mungu inategemea Situation ikoje. Yeye ndio ana discretion ya kusema sasa hivi nitampa maono, nitampa ndoto. Na maono yanaweza kuja wakati wowote, tofauti na ndoto. Ndoto ni mpaka ulale. Maono yanaweza kuja hivi, unaangalia macho. Tukumbuke ukienda kuangalia hii story ya nani, nimeona kwamba hata upofu wake umepigwa kwa yani, kulikuwa na stage mbili za upofu wake. Ukienda hapo juu inakwambia alifumbua macho. Kwa hiyo mwanzoni alifumbua macho kabisa, yani macho yalikuwa yeye anaona amefumbua, lakini haoni, lakini akapata maono. Alafu baadaye huko chini tutaenda kuangalia upofu wake ulivyoendelea. Palikuwa na kama mwendelezo, Mungu akaendelea kufanya kitu kingine katika hayo macho yake, lakini mwanzoni alifumbua kabisa, lakini alikuwa haoni. Na mimi haya mambo ya upofu yananigusa sana kwa sababu kuna wakati nilikuwa kipofu kama siku 3. There is nothing that scary than kuwa na mimi hivyo nilikuwa nafumbua macho. Madaktari wanashangaa, nawaambia sioni. Huoni? Wananifanyia hivi moja mbili, naambia sioni, sioni kabisa, sioni. Umeona? So kwa hiyo maono huwa yanaweza kuja wakati wowote. Unaweza kuwa umekaa kama hivi ikaja, lakini maono tofauti na ndoto ni kwamba it's something real. Real kabisa. Yani kwa mfano mimi naweza nikaonyeshwa mtu hata labda simfahamu, nikaonyeshwa kwamba huyu atafanya hivi na hivi na hivi na hivi, alafu kile kitu kinakuja vile vile kama ilivyokuwa huyu alivyomuona Anania. I don't know kama walikuwa personally wanajuana, lakini alimuona mtu anayeona Anania. Kwa hiyo ndo tofauti na ndoto. Kwenye ndoto naweza nikamuota, say kwenye ndoto huwa inakuwaga ni symbols. Kwa hiyo labda naweza nikamuota mfalme, lakini natakiwa nielewe kwa nini nimemuota mfalme, tofauti na maono. Kwa hiyo hii ni Mungu, njia hii Mungu ya maono huwa anaitumia mara nyingi kama ni kitu kama hichi cha kumwashua mtu. Kumbuka huyu Anania at this point, kama alivyosema Joyce, alikuwa na hofu. Kwa hiyo lazima kije kitu ambacho ni so real kwa yeye kuunderstand na kuelewa na kupokea instruction. The same thing to kwa Paulo. Paulo naye alikuwa na hofu. We imagine wale watu ambao umetaka kuwaua, alafu eti Mungu anakuambia atakuja wakunani. Je, angemrudishia revenge? Alafu tena mbaya zaidi, Mungu anamtuma Anania wakati yeye haoni. Fikiria jinsi ambavyo Paul alikuwa very vulnerable. Wakati huoni mtu yote kipofu yuko very vulnerable, kwa sababu anaweza akafanyiwa kitu ambacho hakioni, lakini kwa sababu alikuwa ameshaona maono anakuwa yuko relaxed. Umeona? Na Paulo alipataga maono mengi. Kuna maono alipata katika Wakorintho wa 12, akasema nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa hiyo unaona katika maisha ya Paulo alikuwa anapata maono mbalimbali, na hata yeye saa ingine anashindwa kujua kwamba nilikuwa katika mwili au nilikuwa katika roho. Ndivyo maono yanavyokuwa. Lakini mimi binafsi maono mengi ambayo nimewahi kuyapata, ukiamka unajua, yani it's totally different. It's like you've been transported, kama huyu anavyosema, you see yourself, unatoka katika huu mwili, unanyakuliwa, unaenda unaonyeshwa kitu and you feel like, oh, this is not, yani, it's not ndoto, hii ni maono. Kingine ambacho tumeona ni utii wa wanafunzi. Umeona wamefanya kazi sasa na maagizo ya Yesu. Na hawa kwa sababu sasa hivi tunaona Anania ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hawa Bwana Yesu aliwaambia nendeni ulimwenguni kote mkafundishe watu wawe wanafunzi wangu. Kwa hiyo utii wao hapa ninaouona ni kwamba hawakufundisha watu wawe mashabiki wa Yesu au wafuata miujiza wa Yesu. Kama sasa hivi injili ya sasa hivi tunafundisha watu wawe na nani tu, wao wawe mashabiki wa Yesu, au wawe wanafuata miujiza, na ndio maana watu wanarudi nyuma au watu wanaishi maisha ambayo sio ya utakatifu. Lakini Anania tunamuona amekuwa equipped. Even nani, Mungu hakumtumia tena labda kumwambia Petro au Yohana aende akafungue macho ya Paulo, kwa sababu the guy is already equipped. Na sisi vile vile Mungu anatuita vile vile tuende tukawafundishe watu wengine ili waweze kuifanya kazi ya Mungu, na hiyo ndio kazi yetu kubwa. Na wengine hata maybe waje wafanye kitu kikubwa kuliko sisi, na sisi kazi yetu ni kutii tu. Mungu anajua mahali tulipo. Angalia jinsi huo mstari unavyotuambia. Mungu anampa exactly where Paul is.
Na neno la Mungu linatuambia kuna mahali Mungu mwenyewe anasema macho yangu yanazunguka duniani kuangalia ni nani. Kwa Mungu hata leo hapa anatuangalia, nani yupo tayari. Mungu alimuona Paulo yuko tayari, ameshakuwa ready sasa kufanya kazi, alikuwa na utayari. Kuona sisi tujue Mungu anatuangalia. Kingine ambacho nimejifunza ni kwamba Mungu ni wa ajabu. Umeona hapa katika mstari wa 12 anasema naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumweka mikono juu yake apate kuona. Hii ni Paul ameonyeshwa kwamba kuna mtu anaitwa Anania atakuja kwangu, ataniwekea mikono na mimi nitapona. Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa anajaribu kumtibu Paul na hofu yake ya upofu na hofu yake ya kukutana na watu ambao yeye tayari amesha amewaudhi, yani amewa persecute. It's not easy. Kibinadamu nani angeweza kuja na upanga kusema tumempata huyu Paul tumuue sasa hivi ili nini kanisa liwe na amani. Angechukua sheria mkononi, lakini tunaona Mungu ameingilia kati. Mungu ni wa ajabu, na ndio maana wapendwa, mimi nimejifunza kitu kimoja, tunatakiwa tuwaombee adui zetu, na hii ndio sababu kubwa. Ukimwangalia Paulo, uokovu wake umetokana na nani? Na nitaenda kuitoa hiyo pointi mbele. Kingine ambacho nimekiona, tunatakiwa tukubali kuwa tayari. Anania alikuwa tayari, Paul alikuwa tayari. Mungu aliona ule utayari wake wa kwamba yuko tayari kutumika, though anatumika katika kazi ambayo sio. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukaona ni kwamba jamani, shetani huwa anawawahi watu. Watu tunawaona wachawi, sijui nani, hata tunaweza kumwangalia Rahabu, tunaenda tukamwangalia na Paul. Ni watu ambao walikuwa tayari na wanatakiwa katika ufalme wa Mungu, lakini shetani aliwawahi katika ujana wao, katika udogo wao, akawatumia wafanye kazi yake, lakini wakati ambao umefika, Mungu anaenda kuwatoa huko. Na tujifunze kwamba jamani, sisi ni vyombo, na chombo chochote natakiwa kiwe tayari kutumiwa na mwenye vyombo. Na hapa tunamuona Anania ni chombo ambacho kimetumiwa kwa ajili ya kumuokoa, kwa ajili ya kumponya nani huyu Paul. Lakini vile vile Mungu anamwambia Anania ya kwamba hiki ni chombo changu. Kwa hiyo tunapowaangalia watu tusiwa discount kama alivyosema mnani wa mwanzo. Chombo, neno la Mungu linatuambia katika Second Timotheo sura ya 2, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hiyo wapendwa, cha muhimu tunamuona Paul alikuwa, au Sauli alikuwa tayari ni chombo cha Bwana, lakini at the time hakuwa chombo kilikuwa chombo kisicho na heshima. Lakini alivyomkubali Kristo akawa amejitakasa, amekuwa chombo cha heshima. Tunakuja kuona tuna shuhuda nyingi, watu mmezungumza kuhusu alivyobadilika na kuwa chombo cha heshima. Na hii imenifundisha kitu kikubwa sana hapa. Mungu amenifundisha kitu. Nikasema, unajua mara nyingine walokole huwa tunakuaga na swaga na lugha mbalimbali za kusema kwamba Bwana, mimi nakuja mbele zako, sio chombo kinachofaa, sifai kabisa. Ni nzuri, lakini ina maana hujajitakasa. Huu mstari unavyotuambia. Ndio maana neno la Mungu tunatakiwa tulisome in context. Yani usisome tu mstari mmoja huo wa kwanza unaosema kwamba havimo vyombo vya dhahabu na vingine havina heshima. Yes, lakini mstari wa 21 anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga nao, yani kujitenga na huo uovu, utakuwa chombo cha kupata heshima. Kwa hiyo kama tunafikiri kwamba sisi sio chombo cha heshima, basi twende mbele za Mungu, tuombe Mungu atutakase. Mungu anataka kututumia. Hiyo ndo kazi ya Mungu, ndio sababu Mungu alituumba. Ndio maana nimeweka hiyo picha ya mfinyanzi. Ukienda kwenye swala la mfinyanzi, neno la Mungu linatuambia katika Yeremia, anasema mimi ninaweza kukutengeneza ukawa chombo kinachofaa mbele yangu. Mungu atusaidie wapendwa, tuwe vyombo ambavyo Mungu anaweza kututumia, lakini kwanza tuna sharti tujitakase. Hatukuumbwa kwa ili tuje tu, au hatukuokolewa tutoke huko gizani kuja kwenye nuru, basi tu tuwe hatuna kitu chochote tunachofanya, tunatembea tembea tu, hatuna kusudi. Kusudi lipo, chombo chochote kina kusudi. Mimi vyombo vyote nilivyovinunua vilivyopo ndani ya nyumba yangu, ingawaje mimi sio mtengenezaji, najua hili ni sufuria la kupikia, ili la kupikia makande, ili la kupikia nini, nimenunua nikiona glasi hizi ni glasi, hii ni ya hivi, glasi ndogo ni ya hivi. Hata watu tunajua kuna glasi za nini ya kunywa ya maji, kuna glasi za juice, na hivyo hivyo Mungu analo kusudi. Kwa hiyo lazima kama hatujui tumtafute Mungu atujulishe. Wapendwa, sitaenda mpaka 22 leo, nitaishia 16.
Sababu kwa 22 kuna mambo mengi, lakini kuna habari tulizonazo ambayo nimeiona. Habari tulizonazo zinaweza kutufanya tusifikie kusudi la Mungu. Tunamwona Anania anamwambia Mungu, mimi nimesikia habari za huyu mtu, huyu mtu ni muuaji, tena ana barua. Umeona? Sisi tunatakiwa tulinde sana mambo tunayoyasikia. Kama sasa hivi unasikia mambo mengi, habari ni nyingi, sijui hiki kimefanya hivi, na watu wengine wana spend so much time kusikia habari za ulimwengu kuliko habari za Mungu anazoambia kuhusu maisha yao. Mungu anasema nini kuhusu wewe? Na ndio maana neno la Mungu linatuambia habari gani ripoti gani unayoiamini? Unaamini ripoti ya ulimwengu au unaamini ripoti ya Mungu? Kwa sababu kwenye hii dunia ya leo, dunia inaitwa hata ambao tunajua kwamba this is the dispensation ya nini communication, ni wakati wa habari. Wenzetu waliishi, kuna kipindi kilichopita kilikuwa ni wakati wa Iron Age. Sisi ni dispensation ya communication. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe very careful, what are we hearing? Na ndio maana neno la Mungu linatuambia basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wewe unasikiliza habari gani? Unasikiliza habari za Kristo au unasikiliza habari za ulimwengu? Mungu atusaidie sana katika hili. Na vile vile nimeona kitu kingine, tunatumia muda mwingi sana hata kwenye maombi kwenda kumwelezea Mungu habari zetu tunazozijua sisi. Angalia Anania anamwambia Kristo, oh Kristo, Bwana Yesu huyu ni hivi na hivi na hivi. Kwani Kristo alikuwa hajui? Na sisi saa nyingine hata mimi I am, yani nanyosha mikono yangu na mimi naendaga mbele za Mungu namwambia Mungu naumwa sana, Mungu maumivu, Mungu. Oh, Mungu anajua. Anajua. Mimi nachotakiwa nisimame kwenye ahadi ya Mungu kuhusu haya maumivu yangu. Mungu anasema nini? Na ndio hiyo pointi ambayo imepita hapo. Nasikia habari gani zinazoniambia kuhusu maumivu, kuhusu mateso yangu? Mungu anasema nini? Mimi ndio nimkumbushe kwenye ile ahadi, lakini Mungu ulisema wewe ni Jehova Rafa, ni Mungu unaiponya. Mbona mimi sijapona? Lakini sio tena nimwambie Mungu, madaktari wamesema hivi. Mungu hakuwepo wakati madaktari wanasema. Kwanza Mungu anajua mwisho kuanzia mwanzo, alijua madaktari watasema nini. Kwa hiyo tuangalie Mungu anachokisema katika hilo unalolipitia, kwa sababu mara nyingi tunatumia muda wa kulalamika. Na unapolalamika, je, unalalamika out of unbelief au unalalamika kwa sababu unamwamini Mungu? Au tunataka ku get off the assignment. Mwangalia Anania, alikuwa kama anataka ku get off the assignment kwa kumwambia Mungu nimesikia huyo ni hivi na hivi na hivi, ili asiende kwa Paulo. Na sisi mara nyingi sana. Amen. Kingine ambacho nimekiona ni kwamba confirmation. Mungu wetu sio mdhalimu na Mungu sio mwanadamu. Mungu mara nyingi anatumia confirmation, na ndio maana mimi huwa nakuwa mwangalifu sana mtu anaponiambia kitu ambacho Mungu hajaconfirm kwangu. Yaani mtu aniambie tu wewe Mungu kasema hivi na hivi na hivi, alafu at any point kwamba Mungu hajawahi kuniambia, wewe ndio wa kwanza unaniambia, then let me hear from God, what will God say about this? Umeona, umemwona Mungu ambavyo alimtumia, amemjulisha Anania, alafu amemjulisha Sauli. Kwa hata Anania alipokuja, Sauli tayari ana confirmation kwamba hichi ni kitu ambacho nimekiona. Na sisi ni vivyo hivyo, yaani Mungu hanaga principles zake ni zile zile jana na leo na hata milele. Kwa Mungu anapokuambia au mtu anapokuambia kitu fulani, lazima ukae uende kwa Mungu ukaulize, Mungu, nimeambiwa hivi, is it the case? Pata confirmation. Na neno la Mungu linatuambia Mungu, Zaburi 62, mara moja Mungu ananena, mara ya pili nimeyasikia haya, kuwa nguvu zina Mungu. Umesikia mara mbili, umesikia mara tatu, au umesikia mara moja? Is it mawazo yako? Kuna mtu juzi nimemsikia nani akawa anasema kwamba watu wengi tunafanya vitu kwa kuzifuata hisia zetu. Kwa hiyo unakuta mtu anasema Bwana amesema hivi na hivi, especially when the word come ambalo linakucorrect. Unamkuta mtu anasema oh, Bwana ameniambia nifanye hivi, lakini yule pastor ni pastor akasema, mimi huwa namjibu mtu namwambia hivi, show me the word, what does the word say? Usije hapa unataka ku get off the assignment of God kwa kusema Mungu ameniambia, kwa sababu watu wote tunajua ukiniambia Mungu ameniambia, ina maana mimi nakuacha uendelee, kwa sababu Mungu kakwambia hivyo ndivyo unaendelea. Yule pastor anasema no, I will tell you no, God has not told you, that is your nani, mawazo yako. Mkaa chini muulize Mungu, God will confirm. Kingine ambacho nimemwogopa Mungu ni wakati Sister Anna amezungumzia logos. Sister Anna, ni kama ulikuwa katika mafundisho, naomba 2 minutes namaliza. Ni kweli nimeona kwamba ni muhimu sisi tujue tofauti ya logos na rema. Wengine wanaita rima, wengine rema, mimi nasema ni rema, ni logos na rema. Logos ni neno ambalo mimi nalisoma kama hivi leo hapa Tunasoma wote, tunasoma neno la Biblia. Mungu leo anasema na kila mtu kupitia neno, lakini rema ni lile neno linakuja binafsi. Leo hapa tuko sijui wangapi katika hii nani, kila mtu atapata rema yake, na rema ndio inayokupeleka mahali pamoja kwenda mahali pengine, ndio inayokutoa. Yale ni maagizo, ni instruction ya kwako binafsi, haimuhusu mtu, ni wewe umemsikia Mungu na Mungu anazungumza hii. Ndio na maana sister nani akasema tumwombe Mungu sana tupate rema. Yaani unamsikia Mungu kabisa clearly with no doubt kwamba this is what God is telling me katika hili neno ninalolisoma au katika huyu mtumishi hapa anapohubiri, mimi nimebeba hili. Amen. Kwa hiyo next week, kwa sababu ni mimi nafundisha mpaka mwisho wa kitabu, tutaendelea mstari wa 17 mpaka mwisho, Mungu akipenda. Tusipomaliza tutaendelea hiyo wiki nyingine. Mungu awabariki. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen, amen, amen. Nadhani tumebarikiwa sana sana sana.